Government. And by that time hawako wanatoa kitu, hawako wanaongea. Sasa watu wa Mount Kenya wanaongea sababu watu wenye sio yao kabila yao wameingia kwa government. Of which the tribalism, Mr. Speaker, vile huyu kama Gachagua alikuwa anataka Mr. President, Mr. Speaker, tribalism yenye hao watu wanataka ama wanaleta kwa nchi haitawezekana. Nilikuwa naomba Mr. President, tafadhali Mr. President, sikiza wananchi na wale wa Gen Z vile ulianza kuwasikiza, usikiza vizuri, shikana na Raila Amolo Odinga because huyo bro, situlie,
Hai wewe.
sikiza Raila Amolo Odinga, Mr. Speaker, sababu huyu ndio mtu mwenye kama government inaenda kombo, wanaitwa wanatengeneza government inaenda sawa. Mr. Speaker, watu wa Gen Z kwa sasa hivi mimi natangaza ama nasema naomba Gen Z tafadhali mkomeshe hizo maandamano zenu, at least muache, at least mupeane government nafasi ya kufanya.
Order, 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 order.
Ama uresign kama
Bwana, wewe umekuwa hapa watu
Nilikuwa natamani Mr. Speaker, Gen Z nasema vizuri, sababu maisha imekuwa ngumu kwa kila mtu. Ukienda tao pale unapata kama wanabiashara wamefunga biashara, shule zimefunguliwa. Mr. Speaker, well, Mr. Speaker, ningeomba hivi watu wa Gen Z wapeane duration kama ni 1 to 2 weeks, wapeane president nafasi wafanye kazi yao vile alianza kufanya hivyo vile, kama imeshindikana ndio watu warudi tena kwa street, sio street kwa kila saa ama kwa kila wiki. Mr. Speaker, thank you. I'm rest my case.
Tembea na hao vijana. Hao vijana ndio wako na kura.
Eh.
William Samoei ana kura.
Ana.
Shalina hawezi kupigia kura. Nick Ruto hawezi kupigia kura, Ruto hawezi kupigia kura.
Alina amemkataa.
Hawa vijana ndio watakupigia kura. Na kama si hivyo, kama umeogopa, tutapatia Matiang'i. Ama tupatie Babu Owino. Watu tutapatia.
Eh!
Babu. Babu atoke nje bwana.
Eh! Babu.
Babu Owino ulishatengeneza ground, toka nje.
Babu.
Anza kutembea na vijana. Na Gachagua, nataka nikwambie kitu moja.
Babu.
Gachagua, hata wewe saa hii ungekuwa unatuma kitu kwa Gen Z mmoja mmoja unamtumia kitu. Kwa sababu William Samoei Ruto akienda, wewe ndio unaingia kwa hiyo kiti. Lakini wewe pia ni muoga.
Gachagua na koti
Gachagua, unavaa makoti kubwa kubwa kama Mbuku Lukaso hapa.
na meno.
Na meno unatoka ha. Sasa nataka nikwambie Gachagua, popote to Ruto akienda nyumbani, wewe ndio unaingia kwa hiyo kiti, lakini wewe unataka kupatia watu kitu. Tuma M-Pesa bwana. Wacha ujinga bwana.
Number 4.
Haya, ni mimi.
Ata ametoa meno ha.
Mimi niko na maneno mawili. Nilikuwa namba 4.
The Gen Z group and the wenye walienda maandamano za Raila. Number one, maandamano ya Raila ilikuwa vizuri but ilikuwa ya binafsi, sababu Raila alikuwa anataka president. Hiyo maana watu walikuwa naenda kufuatia juu ya president sababu alikuwa amenyang'anywa. Hiyo nimemaliza. Number two, Gen Z, Mr. Speaker, walikuwa na haja ya mambo ya financial bill na system. Of which kwa sasa hivi, Mr. Speaker, I want to go against the Gen Z's team. Reason being, day one wa Gen Zs walikuwa wanaenda maandamano, ilikuwa maandamano ya ukweli. Hizi saa hii siwezi kuogopa kusema saa hii wamesponsiwa, cause huwezi sema kama mtu anataka kitu, kama president walileta kama watu wanataka kitu,
Wananchi ni gani hapa?
kama watu wanataka kitu and then they give their expression to the government, of which government also alisikiza hadi akafanya some shiftlings by the cabinet. So Mr. Speaker, nataka kusema hivi, Gen Z wangekuwa wenye walikuwa wanataka kitu wenye wanataka, wangepeana president nafasi vile washapeana presa hadi akashafisha hizi all the cabinets na hizi budgets walikuwa wamesimamishwa. Angepeana nafasi kidogo ili waone what next president atachukua, ndio at least warudi kwa street. Of which, Mr. Speaker, I want to assure you that by the time Gen Zs wanaitana maandamano every Tuesday or Wednesday or whatever, watu wanyabiashara wanalala njaa. Kila kitu inafanyika mahali pale kwa barabara, wengine wanaiba vitu za wenyewe. Mr. Speaker, I want to say that Gen Zs for now, they have been supported by the some governments which they don't want to be known by themselves. Like Mr. Speaker, like Gachagua.
Mr. Speaker, I'm not afraid to say so in that Gachagua anadanganya president, but yeye ndiye anataka kutoa president. Wacha tufanye hivi, Mr. Speaker. By the time Moi Kibaki alikuwa president, government alikuwa ameenda kombokombo na Moi Kibaki, akaitana Raila. Mwai Kibaki akaitana Raila. Mr. Speaker, tukirudi kwa Uhuru Kenyatta, hata Uhuru Kenyatta 2017 alikuwa anataka kukonda, hadi alikuwa anataka kufa kwa city za government. By the time waliweka handshake na Raila Amolo Odinga 2018, ameanza kumea tumbo. Mr. Speaker, kwa sasa hivi nataka kusema hivi, hii plan ni ya Mount Kenya kutoa Ruto. By the time vitu zote.
Yes. Mimi nimesikia mtu anasema hapa kati ya maandamano ya baba na hii ya Gen Z tofauti ni gani? Hatusemi Gen Z wanaenda maandamano kwa ubaya, ndio mko allowed kuandamana, lakini tofauti ni moja. Ile maandamano ya baba kulikuwa na njaa, baadaye bei ya maisha tumeona imeshuka kidogo. Gen Z mulikuwa huko wakati wa maandamano ya baba, unga ilikuwa juu, sukari ilikuwa juu, baba akang'ang'ana kwa barabara, karibu hata apigwe risasi pipeline. Ndio hiyo unga ikafanya nini? Ikashuka. Gen Z hiyo wakati haukukua, ulikula hiyo unga, saa hii wewe unatapika, uko na nguvu kwa barabara, unakimbizana na maaskari.
Yes.
Ndio nasema hivi, mambo ya maandamano ya baba yalileta faida. Gen Z ndio mnang'ang'ania sheria, hatukatai, lakini heshimu baba. Baba akisema dialogue, yeye si mjinga.
Yes.
Baba alikuja hii nchi kabla hujazaliwa. Wewe umezaliwa 2000.
Bana, you are wise, bana.
Unajua Kenya?
Ay, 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 ay. You are wise.
Mimi nawauliza Gen Z, wewe umezaliwa 2000. Umezaliwa.
Kuna kitu bado wana target. Wakati watapata ile kitu nataka, ya maandamano itaisha na hata isikie kitu inaitwa Gen Z tena. Ndio bado wanataka Ruto, nataka wana Gen Z. Acha Ruto afanye kazi yake, Ruto afanye kazi yake. Akishindwa sasa akishindwa na kuona kitu na Gen Z wanataka sawa, wana Gen Z wanaweza rudi ndani, wanaweza mtoa. Na mimi sasa mfano hii maandamano hata kitu na kitu kingine na kusema kwani maandamano wale wana Gen Z wanajitoa Ruto utoa Ruto kwa Ruto ni kazi ngumu, sio kitu rahisi. Kutoa Ruto mpenzi kwenye kiti sio rahisi, ni kazi. Na hiyo kazi nataka hata kama ni maandamano mwezi wote mzima itakuwa sawa, lakini maandamano kidogo ndogo hii hatunaona siku moja na siku moja ita maandamano, na hii maandamano ito rahisi. Na naambia kweli,
Panua sauti, panua sauti.
na nikimalizia nataka kuambia tena ati nani tena wanasisi wanataka nasikia wanasikia mliza hapa mada bado ya maandamano nini, wanatarajia nini? Mimi kwa hii maandamano, kwa hiyo naona wanajeshi wanataka serikali, rais wasikize, wafanye vile wanataka, wafanye vile wanajeshi wanataka. Na mama Raila Amolo Odinga anaambia mama Raila Amolo Odinga akae kando, achana, akae kando, yeye atulie, akae nyumbani atulie, yeye ngoja mambo yake aende. Aje wanachezea mpange wafanye maandamano mpaka wapate haki yao. Hiyo sasa ni bwana Spika, anipatia hiyo time kwa kawaida anaenda 7 hours engineer kimataifa sina pareta mchukua mama Raila Odinga, asante sana anipatia.
Hata ukiua paka unamwachaga bado akiwa full, lakini bado ushaua huyu mtu, bado unaendelea kumkatakata, na baada ya kushamaliza kumkatakata bado unamrusha kwa maji, unamtesa mara 10. Mimi nataka kusema hivi, security organs nafasi tuambie ni nini inaendelea pale Pipeline, tukianzia na Kwale Police Station. Alafu kitu kingine nataka kusema hivi, Zakayo lazima ashuke. Apende asipende, lazima ashuke. Tumembembeleza for long.
Na ng'ombe mzima ameoza. Na ng'ombe inaweza kuoza kutoka kwa kichwa mpaka kwa miguu. Tunaanza na Zakayo, yeye alianzia katikati. Angeanza na yeye then basi Yesu aende nyumbani automatic. Nataka kusema aje? Raila Amolo Odinga kaa bench. Maana na historia tumeimaliza hii Kenya. Saa hizi ni reality. Vitu tupige reality. Saa hizi Mungu akiamua kutanyesha kutanyesha. Kama ulipigania mambo ya freedom of speech ni sawa. Ulipigania, lakini saa hizi kaa bench. Saa hizi nataka kudeal na huyu common enemy mwenye anaitwa Zakayo. Zile vitu amechukua Kenya ikakuwa kama personal property. Kenya saa hizi imekuwa kama personal property. Jana alikuwa kule kwao. Hatujaona tangu aingie amekuwa akitembea kwao ndo amekuwa akilaunch projects. Ukambani zile projects zilikuwa za serikali zote zishasimama. So ni kumaanisha saa hizi Kenya ni personal property. Alafu nikimalizia nataka kusema hivi. Waluhya msifurahia sana juu Mudavadi ameachwa. Mudavadi ameachwa kubalance the political equation. Kumaanisha aje? Mlima ishatareza. Sasa hizi Ruto ameacha Mudavadi pale at least aweze kubembeleza Waluhya awaambie mtu wenyu sikumshika. Sasa hizi mlipe deni. Mimi nataka kuambia hivi Waluhya, mkuwe wajanja. Msijaribu kudanganywa na huyu profesa. Msijaribu, mkae ngumu, mkae gangari. Na on Tuesday tuko kwa barabara. Tuliona mlishoot watu wengi, lakini on Tuesday mtashoot watu wengi zaidi. Asanteni sana.